Mlifikiri kuweka kuma yangu online was going to give me depression. Me, I don't drink alcohol. I don't drink alcohol that such things can break me to bits. Sasa chukua hiyo kuma wewe na huyo Big Daddy wako muikule. Kama Luoch na Miss Big Daddy wako na njaa, waikarange, waiweke supu, wasavu watoto wao. I'm tired. What's wrong with people? Kwani ni kesho? Mnachezea mtu, mtu anaweza tembea uchi in a market. I have nothing to lose. Absolutely nothing. Watoto naye nimezaa ni kama walioshwa na Jik kabla watoke kwa hiyo kuma ugly. Amuonangi wa Robin vile ni mali safi, alioshwa na Jik kabla atoke kwa hiyo kuma. Hiyo kuma ndio imetoa watoto safi. Mtaambia watu nini? Come slowly, guoka guoka. Okaro lund meru. Dhi chamo kimi mos. Chieth guok.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV and we are having
Pastor Israel Yohana.
And Faith. Hello guys, mimi ni Faith hapa na karibuni kwenye story yetu leo. Tumealika pasta tupige naye story hapa. Jackson, kuna hii story ambayo inaendelea kutrend pale kwenye mitandao.
Yeah.
Kuna huyu president wetu wa TikTok ambaye video zake zimeweza kuleak, video zake zimeweza kujazwa pale kwa Telegram na jamaa ambaye anaitwa Big Daddy, na ndio maana leo tumetafuta Jackson 25 TV akiwa maeneo ya Qatar na Pastor Israel Yohana na Fei, ndiposa tuweze kutoa maoni yetu sisi kama fan wa our president. So Israel, Pastor Israel, sijui kama unajua dem mwingine anaitwa Nyako, ni president wa TikTok.
Nyako nimemuona sana na nafikiri sana sana naweza sema kwamba I think yule mtu ambaye ni mtu ni mdomo, yani yule mtu ambaye mdomo imeharibika, eh? Yani yule mtu ambaye anajua mdomo chafu kabisa katika TikTok, I think ni Nyako.
Yeah. So mchungaji, nimeona unajua Nyako, na kwa kweli Nyako anapendwa sana, anapendwa sana. Hata Kenya watu wanapenda Nyako kuliko hata vile wanampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu wacha nikwambie, Kenya mzima, wacha nikwambie, hakuna mwanamke mwenye life yake inakuanga na viewers wengi kama Nyako. Huyo mwanamke ni movement, ni movement.
Yes.
Huyo mwanamke ni movement, na kama vile tunaweza convince hao watu watoke kwa Nyako, kwa sababu hiyo sehemu wanapotoshwa ni vigumu sana, kwa sababu zile vitu Nyako anawaambianga ni vitu zenye wanatakanga kusikia. Lakini sasa recently Nyako, kumbuka alikuwa amekuja Kenya na akaanza organization fulani akiwa na kina Chelote, organization ambayo pia alichezwa. Huyu msichana amekuwa akiblackmailiwa na wenzake. Hiyo organization alidanganywa ati amefungua aliwa ni yake, lakini baada ya kufanya research alikuja akagundua ya kwamba huyo mwanamke, wacha nikuambie, ni jina Nyako peke yake tu iko hapo ndio inaonyesha Nyako, lakini document kila kitu, beneficiary wote ni Chelote wakiwa na mtoto wake, mpaka signature ni ya watoto wao. So huyu msichana aliweza kurudi ng'ambo na akaongea vibaya sana, na huyu msichana amekuwa akisaidia Wakenya wengi sana kwa michango nini, wametibu watu wengi sana Kenya wenye hata wameshindwa kulipa bills, na pia at the same time pia huyu mwanamke amekuwa akitumiwa malion sana kutoka kila kona ya nchi. Wakenya wenye wako nje ya ng'ambo nini wapi, huyu msichana kuna siku alitumiwangwa lion karibu 200 na siku moja. Lion 200, unajua lion moja ni almost 30,000 ama ni 30,000 if I'm not wrong. Sasa hivi huyu Nyako, kuna conversation walikuwa nayo na jamaa fulani hapa hivi ambaye alikuwa crowned kama prime minister wa TikTok. Kumbuka Nyako alikuwa aliapishwa kama president, na sasa hivi as we speak, Kuna mwingine anaitwa Big Daddy. Big Daddy aliapishwa yeye kama prime minister, lakini huyu mwanaume ako Amerika na huyu mwanaume anakuanga na wanawake wawili, au wanawake ni manasi, na hao wanawake wote kila mwanamke ako na katoto kadogo kadogo, unaona. Lakini sasa shida ni huyu mwanaume mwenye anaitwa Big Daddy anaendanga gym na hakuna siku nishaiona akiwa kazini. Ni kama hao wanawake wamemfuga, kwa sababu TikTok tu hii, TikTok moja hii, kuna siku nilisikia watu wakisema ya kwamba Big Daddy kuna makosa alifanyanga Amerika, makosa ilifanya akabaniwa, hawezi travel. Huyo mwanaume ako arrested, ako house arrest, yani ameshikwa, hawezi safiri kwa sababu lazima hiyo kesi yenye ako nayo mpaka ile siku itaisha, ndio sasa wataweza kudetermine kama sasa anaweza safiri. So huyu jamaa anakuanga amefungiwa. Sasa huyu jamaa TikTok ndio anapatanga mahali pa kujiliwaza, na pia vile vile huyu mwanaume kwa sababu ya gift na nini nini na nini nini, huyu mwanaume ameweza kushinda ama kujishindia mioyo za wanawake wengi, especially single mothers. Na kuna siku Nyako alikuwa na shida ya pesa na wakaongea vizuri kwa live, akaambia Nyako ama akaambia Big Daddy, nataka unisaidie kuchanga 1 million, niko broke. Kitu na ambacho Big Daddy aliambia Nyako, kama nataka nikusaidie kuchangisha lazima unionjeshe. Hiyo ni video iko kwa public, iko kila mahali, lakini sasa I think Nyako alikuwa nadhani huyu jamaa na joke, kumbe huyu jamaa alikuwa anamaanisha. So kulingana na Nyako ameweza kutoa video akielezea venye kulienda na akasema ya kwamba huyu jamaa baada ya kumaliza hiyo show alianza kumdemand, nataka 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 nataka. Sasa Nyako anasema alipushiwa kwa wall mpaka akaanza kumnyongesha kwa mitandao. Mchungaji, hizi ni vitu zinaendelea, ndio kwa maana nataka ukuje uziaddress, kwa sababu dunia inapotea, watu wameokoka kupindukia, watu wamepotea kupindukia, wamesahau watoto wao wako katika anasa, wamepotelea. Ndio maana nimekuja hapa mchungaji, uweze kutusaidia, kwa sababu mimi najionea mambo. Wewe hauko Telegram, sisi tunaweza enda tuone, alafu tukuje tukuambie tumeona hivi, lakini tuweze tukakutuma wewe uweze kuona vitu kama zile. Mimi ni information tu kukuambia nimeona ilikuwa hivi, imetosha. So sasa hivi Nyako, sasa hivi video zake ziko nje za uchi, na pia huyu mwanaume pia hako uchi pia, lakini huyu mwanaume alitrendisha video kama amefunika wapi, amefunika ile picha yake. So mchungaji, tafadhali nataka uweze kuongea na hao wasichana wenye wanakusikiliza, au wanawake wenye hawananga mabwana. Unaona, hao wanawake wenye walikuwa nasema ya kwamba mimi siwezi nikakaa na mwanaume, mimi ni single mother and what a man can do a woman can do better. Nataka uaddress ukitumia hiyo msemo, kwa sababu sasa hivi imefikia mahali hao wanawake wenye wako independent sasa hivi they cannot be dependent anymore. Ndio kwa maana sasa hivi wanaandikwa kwa mitandao. So karibu sana mchungaji, tungependa uweze kuaddress hili neno na ukiwa unaongozwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu the world is watching na wangependa pia kusikia maoni ya wachungaji ni gani. So karibu sana mchungaji.
Asante sana Bwana Jackson na Fei na Ivano TV. Ya jambo la kwanza, na narudia tu jina langu kwamba mimi naitwa Apostle Israel Yohana, yule mmoja ambaye alikuwa kiwete, yule mmoja ambaye alikuwa anatembea na wheelchair, lakini Mungu ni wa miujiza. Mungu anaweza yote. Sasa mimi natembea kwa miguu yangu miwili. Labda utataka kujua ni nini kilichofanyika, labda utanifollow, ni follow tu kwa nini katika nini channel yangu Pastor Israel Yohana, na labda ukitaka kujua mengi labda unaweza kunifollow tu na halafu mengine tutaongea. So hili jambo la wanawake kuwa independent ni jambo ambalo si jambo la kiungu, kwa sababu tunaona kwamba Mungu alipomuumba Adamu alimuumba pia na Eve, huyu Hawa awe mke wake, na maana kwamba alimtoa katika ubavu wa Adam na akawa mke wake. Kwa hivyo Mungu aliumba kila mume na mke wake, na pia kila mke anafaa kuwa na mume wake. Na unakuta kwamba heshima pia ya mke ni mume, na ili mume pia aheshimiwe lazima akuwe na mke. Na ndio ulikuta kwamba kuna ule wimbo ambao nani Boni Mwaitege aliimba kwamba wakati alipokuwa anatafuta nyumba, mwanaume bila mke akitafuta nyumba inakuwa ni vigumu sana kupata, kwa sababu mwanamke katika njia nyingine analeta heshima katika maisha ya mwanamke, ya mwanaume. So unakuta kwamba kuna hii roho ambayo iliingilia wanawake ambayo ni ya kishetani, na mimi nasema kwamba ni ya kishetani kwa sababu jambo la kwanza, Wewe mke umeumbiwa mwanaume, na wakati umeumbiwa mwanaume umeenda kinyume na Mungu, unasema kwamba hautaki mwanaume. Na kuna wengine wanakuta kwamba sasa yeye badala ya mwanaume kuna hao wananunua hii kitu inaitwa kiukamba, hiyo ndio anatumia kama mume. Kuna wengine hawa ambao wana nini? Hawa wanachukua, kuna mashine nyingine ambao wanachukua wanakalia. Hiyo ndio kama mume. Na kuna hii nyingine hii ambao wananyonga na vidole. Wakija nyonga na vidole sasa anaona kwamba sasa huyo ni mume, hahitaji mume. Na kuna watu nataka niwaambie athari ya kunyonga. Athari unaponyonga una attract demons katika maisha yako. In other way na kwamba kuna ile inaitwa spiritual husband. Unaponyonga lazima uwe na picha ya mtu ambaye au katika mawazo yako unyonge, wewe nyonga tu bure, lazima kuna picha katika mawazo yako. Na ile picha inapokuja katika mawazo yako, huyu anaitwa spiritual husband. Si mwanamume halisi, huyu ni mwanamume wa mapepo. Hata kama unaona picha yake sio yeye real, lakini yule ambao unanyonga na yeye ni mwanaume wa kimapepo. So unakuta kuna wengine wameolewa na mashetani, hawajaolewa na Mungu, wameolewa na mashetani. So hivyo unaponyonga unaweka vidole zako ndani, na kwa sababu unaona picha ya mtu huyu anaitwa spiritual husband. Na spiritual husband kenye anafanya katika maisha yako, anakuzuia usiolewe, hautawahi olewa. Kwa sababu hata utakapofika mahali utake kuolewa, hiyo ndoa hiyo hautakaa. Maana utakapojaribu kukaa, kuna mwanaume mwingine kando ambaye ni spiritual husband anakuambia, kwa nini unaniwachaje na tumefanya maagano na wewe? Kuna hiyo kitu inaitwanga, kuna hiyo kitu ambayo pia inaitwanga soul tie. Soul tie hiyo unakuta kwamba huyu mtu ndio haja kuoa, lakini mnalala na yeye katika roho kiroho. So anakuwa ni mume wake ambao sasa mumeunganishwa kiroho, mumeunganishwa na shetani, huyo ni mume wako. So hakuna wakati atakuruhusu uende uolewe, na hata mwanaume kuja maishani mwako ataondoka, kwa sababu tayari kuna mwanaume mliunganishwa na yeye kiroho, kimapepo, ambao ni mwanamume wako. Na wale wote ambao mnanyonga, nafikiri mnanielewa vizuri. Iwe ni mwanaume ananyonga ama iwe ni mwanamke ananyonga, nafikiri unanielewa vizuri. Hata wanaume wengi ambao huwa wananyonga, namba kubwa yao huwa hawaoi. Nafikiri mtazamaji anasikia, anaelewa habari ya kunyonga, sasa nikifafanua ni nini? Habari ya kunyonga ni wakati ambapo sasa wewe unatumia chombo kingine kama mume ama unatumia chombo kingine kama mke. So unakuta kama ni wanaume sasa, yeye anapoona mume mwingine ama anapoona sehemu ya kike mahali pale, sasa yeye labda atachukua nini, atachukua labda kama ni mate ama ni sabuni apake katika sehemu yake, aanze sasa kufanya nini? Kufanya ni kama sasa anafanya kile kitendo. Na anapofanya katika kitendo kile, katika ulimwengu wa giza umejiunganisha, umekuwa na mwanamke ambao ni wa kimapepo. So huyu mwanamke wa kimapepo hata kuruhusu uoe, maana tukijaribu kuoa huyu mwingine atahitaji, anasema kwamba hujafanya divorce na mimi, utaoaje? Hujafanya divorce. So unakutanga wanaume wengi wanao wanajinyonga hawaoangi. Na hata akioa ataendelea kunyonga tu. Kwa sababu sasa naona kwamba juu haja wachana na huyu atakuwa na cheat mwanamke wake. So wakati ambapo umeoa na unanyonga, bado ni kucheat katika ndoa. Wewe hauko mwaminifu kwa Mungu, kwa mke wako, una cheat. Kwa sababu uko na mwanamke ambaye ni wa mapepo. Wewe badala sasa utimie mwanamke wako wa haki yake, unamcheat, unaenda kunanyonga. So ni jambo moja pia kucheat, kwa sababu hauko mwaminifu katika ndoa. Na hata wale wanawake ambao wamezoea pia kunyonga, yeye hata akiolewa hatatoseka na mwanaume. Utakuta hata kama amelala na mwanaume sana, amelala na mwanaume atoseki, anaenda kumaliza na vidole. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna mwanaume wa kimapepo ambaye amemuoa. So unakuta huyu hata kama ameolewa ana cheat kwa sababu ako na mwanaume wa kimapepo, si mwanaume, si mwaminifu katika ndoa. So kuna kitu ambacho nataka niambie watu. Kuna hii kitu inaitwa roskoko. Roskoko hii Mungu hakuiumba ya kwamba iwe ni ya kunyongeshwa. Mungu hakuiumba ati ya kwamba hii ni ya kunini, ya kuonyesha kila mtu. Si kitu ya kunyongesha kila watu. Hilo roskoko iliumbiwa kazi yake na iliumbiwa mwenyewe.
So ni swali moja nauliza Nyako. Nyako ana mume?
Nyako ako na wanaume wengi.
Ako na mume wengi. So in other way, mtu ambaye hana mume mmoja katika jina lingine anaitwa kahaba. Eh? Ama nimesema makosa? Eh? Mtu ambaye hana mume mmoja anaitwa kahaba. Eh? So in other way, labda ni kama amekuwa kahaba, basi hiyo ni kinyume na maadili ya Mungu. Eh? Hiyo kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu mtu huyu amekuwa mzinifu. Na anapokuwa mzinifu, jambo la kwanza, huyo mtu ameattract mapepo mengi sana katika maisha yake. Akona hii roho ya nini, ya spiritual husband na soul tie, eh? Bas na rejection. Na unakuta watu wengi ambao wananyonga, roho inayoandama ni rejection. Huyu mtu hata akipatana na mke na mtu watakosana tu bure, ama kunatokea kitu katikati yake, hiyo roho ya rejection imeingia ndani yake, ama iwe ni mwanaume ama mwanamke. Na wengi wao sana ambao wanaishi na maisha ya rejection, utaangalia sana, alianza na kunyonga, aliintroduciwa kunyonga, akaanza kunyonga, na aliponyonga basi hii roho ya rejection iliingia ndani yake, kwa sababu jambo la kwanza, ana mume wa kimapepo ambaye anaitwa spiritual husband ama spiritual wife, na huyo hata kuruhusu kusonga ndani. So huyu nani president, huyu president, Madam President, kuna kitu ambayo anakuta kwamba amejikosesha heshima dunia mzima. Ni mtu ambaye watu walikuwa wanaangalia, ni mtu ambaye watu walikuwa wanapenda, ni mtu ambaye pengine alikuwa anasaidia watu wengi, na akawa jina lake limeinuka sana kwa sababu ya matendo mema, lakini kwa sababu tu ya kitu kidogo tu kabisa kimefanya yale matendo mema watu wakose kuona. Sasa hata wale ambao walikuwa wanamfuata, mashabiki wake, wameghadhabika sana. Je, Nyako anafanya kitu kama hii? Eh? Mimi nidhania Nyako kulingana na zile pesa ako nazo, si mtu pia anaweza toa horoscope yake hadharani aanze kunini, aanze kunyongesha watu.
Niko nini, kuna kitu nataka kuuliza. Nyako aliweza kuingia live kwa TikTok na akaomba mafans msamaha, akasema yeye ni yeye alifanya, yeye alikubali ni yeye alifanya, lakini akasema alikuwa anafanya private, unaona, so hakuwa anafanya public, ndio huyo mtu akamwanika. Alafu akasema hivi anaomba wakipost hiyo video isiweze kufikia watoto wake. Juu Nyako ukiangalia pale ako na mvulana mkubwa, watoto wake ni wakubwa, na niko sure hao watoto wote wako kwa media. So unaweza mwambiaje Nyako juu hiyo kitu niko sure ishafikia watoto wake juu wako kwa media?
So, Biblia inasema kwamba kile apandacho mtu ndio huvuna. Na unapokuangalia the same same Biblia inasema kwamba yale ufanyayo kwa giza yataonekana mchana. So advice yangu kwake ni ya kwamba yale mambo anayofanya kwa giza awachane nayo. Vile jina lilivyokuwa nzuri, atengeneze jina yake sana, hata kama limeharibika. Na watu kama ndio unakuta wanadharau wachungaji, wanaongea mabaya, lakini imefikia wakati kama huu sasa ya kuwa anahitaji mchungaji. Ya kuwa anahitaji mchungaji pia amsaidie na amuongoze katika toba na wokovu. Maana naona Nyako ni mtu kulingana na miaka yake, kuna miaka ya mtu ambayo wewe unahitaji kufanya mambo mengine. Kuna miaka ingine ambayo uko na watoto wakubwa, watoto ambao wanaelewa kila kitu. Unafaa kuheshimu miaka yako. Ni vizuri pia aheshimu miaka yake, aheshimu umri wake. Umri ambao umefika, anafaa kuwa mama anafanya counseling wa mama wengine. Anafaa kuwa ni mama ambaye anafanya counseling wasichana wadogo, na ni mama ambaye anawaonyesha njia, si kuwapotosha. Kwa sababu mama kama huyu anapofanya kitendo kama hii, hawa watoto wote ambao wanahitaji msaada kwake, ambao wanahitaji mwongozo kwao, ambao wanahitaji waonyeshe njia, hawa watoto wataenda na wataelekea namna gani? Katika njia nyingine kwamba amekuwa mfano mbaya sana kwa watoto ambao wana mfano, kwa sababu hii sasa inafaa ajirudie kabisa lile jambo, pia asiombe tu msamaha kwa watu, ila sasa anafaa kumkimbilia Mungu. Anafaa kumkimbilia Mungu kwa sababu ndio wanadamu, hata ukiwaambia ukuomba msamaha, hiyo mambo huwa wanaandika, kwa sababu mwanadamu ana kitu kinaitwa black book, lakini Mungu hana black book. So Nyako inafaa hata kama hii mambo yote aende kwa Mungu, Akimbilie Mungu, akimbilie Mungu na apeane maisha yake kwa Yesu. Na akipeana maisha yake kwa Yesu, basi Yesu atatengeneza jina lake.
Pastor, nafikiria ni kwa nini mwenye alishare hizo video, nafikiria ni kwa nini alishare na Maybe unafikiria alikuwa anajua kama hizo video za Nyako zitaenda viral hivyo?
Katika nao hawa watu wanaitwaga aje? Celebs. Celebs, kila mtu anatakaga aangushe mwingine, kila mtu anatakaga aangushe mwingine, aonekane akiwa juu. So huyu mtu nafikiri alikuwa ni kama amewekwa kuwa kwamba aweze kuangusha nani Nyako. Nyako aweze kumharibia jina ili Nyako arudi chini, jina lake liende juu. Lakini unakuta kwamba alafu unajua sasa mtu kama Big Daddy. Big Daddy hata kama unaona pengine yuko na wale wanawake wawili, nafikiri kama ni kama hao ndio wamemuoa, kwa sababu sasa mwanaume mwenye afanye kazi umekaa katikati ya wanawake, na kama wanawake ndio wamekulisha,
Lakini anafanya kazi pale kwa TikTok. TikTok wanamgift pesa mingi sana.
wanamgift pesa nyingi.
Kabisa sana sana.
So katika jambo lingine inaonekana pia hiyo Big Daddy mtu ambaye ndio care. Ni mtu ambaye hajali na maisha yake.
Na Pastor, nikuulize, unafikiria walianza wapi ndio Nyako akaanza? Unajua sasa Nyako amevaa kakitu alafu kapantiza nguo sijui zinaitwa aje, inaenda wakicheza cheza mpaka inafikia mahali anatoa nguo zote,
Yes. Bikini. Anatoa.
Basi hawa watu sio wajaanza leo, ni watu walianza hayo mambo kitambo, ni watu walikuwa wananyongeshana kuanzia kitambo tu. Ni watu, sio kitu huwezi ianza tu siku moja, ni kitu ambayo ilikuwepo, na labda kuna kitu ambayo katikati yao ambao kuna mtu alifanyia mwenzake na akasema nita revenge. So nafikiri labda Big Daddy alikuwa katika hali ya revenge. Sasa huwezi jua ni nini katikati yao, kwa sababu hili jambo halikuanza hivi, lilianza kitambo sana, na ili ifike mahali kwamba Big Daddy aweze kumwalika pale, wanajuana kwa vilemba. Mimi nasema kwamba wanajuana kwa vilemba, lakini kama mchungaji kile ambaye anasema kwamba hao watu wote wanahitaji Mungu na wanawapotosha watu. Na nyinyi hata mafano mnafuata Nyako, ndio mfuateni kwa mema, lakini msimfuate kwa mabaya. No?
Nyako nafikiri nini anafuata kwa sababu ya hizo vitu anaongeanga. Unajua Nyako ni yule anaongeanga matusi.
matusi,
Then ni kuna kitu nishasoma kwa watu wanapendanga zile matusi, tabia mbaya mbaya ndio wanapenda.
zile vitu mbaya mbaya,
Katika ulimwengu tunaishi sasa, hizi ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho maovu ndiyo yatakuwa mazuri kushinda mema. Na unakuta hata watu saizi ukitaka kufanya maovu, maovu yatanini, maovu yale yatasambaa sana kushinda mazuri. Na unapoangalia hata kwenye makanisa saizi, wale wachungaji wanaohubiria mahubiri mambo mazuri hawana wafuasi, lakini wanaohubiri uongo, maconman, waganga, watu aina wote ndio wako na wafuasi. Kwa hivyo sasa katika ulimwengu huu sasa watu wanafuata mabaya kushinda mazuri. Na sasa kama nilikuwa president wa mabaya, nafikiri watu ni vizuri pia mfunguke macho. Mfunguke macho, si vizuri tu kufuata mabaya. Wakati mwingine ni vizuri unajua kwamba mabaya hakuna wakati yatakusaidia. Mabaya haya yanakupotosha, kwa sababu jambo la kwanza mtu anaponyonga jambo kama lile, hakujua ndio litafikisha watu. Lakini watu wengi ambao wameona kwa Telegram, je, ni kitu gani wanasoma kutoka kwa nani? Hata kama alikuwa anaongea yale mambo watu wanafuata, lakini ni kitu gani kinasoma wanasoma? Amekuwa kielelezo kibaya. Na hilo jambo ni jambo ambalo limejua limeathiri watu wengi sana, hata limekuwa sasa ni jambo ambalo litaharibu wasichana dunia mzima, ni jambo ambalo litaharibu mind za watoto dunia mzima. Kwa katika kile jambo hata mimi nimeghadhabika, si jambo zuri.
Pastor, kuna hii kitu imefanyikia Nyako, ni kitu imeweza kufanyikia ma celebrity wengi wa Kenya. Wewe unaweza semaje, unaweza waambia aje kwa hii kitu imefanyikia celebrity wengi wa Kenya wameanikwa wakiwa huko?
Sasa mimi kuna kitu ambacho nasema, ukiwa celeb ni hatari sana. Ukiwa celeb, Kwa sababu kuna wakati mtu anainukaga sana, anaona ako juu ya kila mtu. Na katika ile ambayo umejua shetani hana rafiki. Shetani hana rafiki. Hivyo na shetani tu siku moja tu atakuja kufanya nini? Atakuja kuandika. Kwa sababu ukifuga huyu kuna nyama huyu, kuna huyu mnyama unafuga, ukifuga nyoka na hiyo nyoka asikie njaa, atakula wewe mwenyewe. Yes. Kwa hivyo sasa kama celeb kuna kitu ambacho nitawaambia kwamba unapokuwa ni celeb, jihadhari sana, chunga njia zako. Kuwa very careful na kile ambacho unachofanya. Usifanye tu kwa hivi hivi.
Mimi hata nikiwa tu mchungaji hivi tu ambao si mkubwa sana. Pia mimi kuna watu ambao mimi huwa najihadhari. Mimi sikulagi hoteli yoyote. Hapana. Sababu najua kuna wale ambao ni maadui zangu na kuna wale ambao ni marafiki. Na obvious maadui ni wengi. Unapofanya the right thing maadui ni wengi. Nyako asidhanie kwamba kuna marafiki wengi. Nafikiri namba kubwa pia ni maadui. Na maselebu wengi, unapokuwa celeb, maadui wanaongezekana na wanakuwa wengi sana. So ni vizuri kama unapokuwa celeb, ni vizuri kujihadhari. Mimi nasema tu ni vizuri kujihadhari.
Jackson, uko na maoni gani?
Kwa kweli kusema ukweli, vile ambavyo mchungaji amesema ni ukweli kabisa, na kama vile amesema ya kwamba wakati wewe unakuwa celeb, jua ya kwamba umejiingiza kwa shida, na kama wewe ni mtu na ambaye unapenda mambo ya ngono na ukiwa celeb, kumbuka siku hizi, wacha nikuambie, wakati unafanya mapenzi na mtu na unajua kabisa kabisa wewe ni celeb, huyo mtu ni lazima aweze kufanya juu chini, aweze kupata evidence ya kwenda kuambia wenzake ya kwamba fulani ni wangu na fulani tunafanyana. So kwa sababu akienda kuambia watu maneno matupu bila evidence, hao watu hawezi muamini. Unaona, ndio kwa maana unaonanga hata maminista huku hivi, ma CS huku wanaanikwa kwa malodging wakiwa na mavibenten. Ni kwa sababu ya nini? Hao vibenten wanga wanachukua hizo video, alafu wakishachukua hizo video, wakati wanaanza kukuthreaten wakikwambia wana pesa, wanashinda tu wakiitisha itisha pesa ovyo ovyo, na wakati unawanyima pesa wanakuanika. Unaona, hivyo tu ndivyo uwe na kuanga. So mimi kama mimi naweza sema, kama mimi for example Jackson, wakati nimejiita katika hii huduma, hii ni huduma guys, hii ni huduma, kuwaleteanga hii information na waleteanga hii information ndio mlearn na muweze kujifunza kupitia hizi mambo na waleteanga, unaona, kwa sababu tukisema tunyamaze hakuna mtu atawaletea, na hakuna watu, kuna watu wako kwa mtandao na kuna watu pia wako labda wanasikizanga tu mimi peke yangu, labda wanasikizanga tu mchungaji peke yake, hawajui kama kuna watu wengine huku nje. Nyinyi mmeona paka wamama wameokoka mapasta, mimi nimeona paka mabishop wakubwa mapasta, video zao zimeleak wakiwa na wale vijana wa kucheza piano kwa choo. Kijana pia anarekodi bishop mkubwa, prophetess hawa single prophetess hawa, video zao ziko kwa mitandao zimejaa Telegram. So ndio maana nilikuwa ninasema ya kwamba wakati wewe ni prominent ama wakati wewe ni mtu na ambaye unajulikana kwa society, tafadhali please, kama hauna mke tafadhali tulia, ile siku utangoje kwanza upate mwanamke umuoe. Ukishamuoa tulia. Lakini my friend, hii mambo ya kushinda ati kila saa wanawake wamejaa kwa inbox, my friend, hauwezi ukakula keki yako na bado ukue nayo my friend, watakuanika. Watakuanika juu. Sasa hivi kuna watu labda wanawake wananionanga wanasema huyu mwanaume nikampata, huyu mwanaume naweza taka hata tukuwepo tu naye, hata mtoto tu, hata mbegu ya huyu mwanaume naweza taka. Kuna wanawake wako hivyo wanakujanga pia kwa inbox wanakudanganya. Ni akili mtu wangu, tumia akili, waambie my friend, mimi nimeoa. Jaribu kuwakwepa kwepa namna hii, wachana na stori za hao wasichana. Kwa sababu ya nini? Mtego, shetani anakutumianga mtego. Huyu msichana anakujanga anaongea vizuri, sauti ingine nyororo, hata mpaka unashangaa hujaisikia sauti tamu kama hiyo. Mwanawake huko nje ni madelila my friend, watakufunga. Na hivyo ndivyo pia Big Daddy alifanyia Nyako. Nyako ni brand. Nyako ana advertise mashamba. Nyako amekuwa na prominent people wakina Raila Odinga, amekuwa na Babu Owino, amekuwa na county governor, amekuwa na watu wengi sana wakubwa, wengine hata sitawataja, watu wakubwa wakubwa Kenya. Nyako anaheshimika. Oh my God, Nyako ni brand. Lakini sasa hivi wacha nikwambie, after hii video yake kuenda kwa mitandao, surely mnaona kama bado hizo kampuni zinaendelea kufanya naye kazi? Kwa sababu ni aibu. Hakuna mtu anataka kuwa na mtu model kama huyo, na yote tu ni kwa sababu ya kutanguliza nyege. Nyege ni mbaya sana. Mimi kama mimi sasa hivi mnaniona hivi, mimi hata sijui kama mwili wangu inakuanga uhai. Mimi nimewacha mke nyumbani na watoto bwana, nangojea mpaka ile siku nitarudi. Mimi saa hii hata ukijaribu kunigonga gonga hivi, mimi hata mwanamke atolee nguo mbele yangu, mimi nakuanga siwezi. Mimi nilifunga kabisa hiyo maneno sitaki, kwa sababu my friend, kutrend my friend ni dakika moja. Mchungaji, ni vizuri saa zingine kujicontrol. Self control my friend, kitu ya maana sana. Hiyo ndio kitu watu wanajuangi, na hakuna mtu kwa hii dunia, mimi sijaiona mtu amekufa kwa sababu ya nyege. Kulikuwa na pasta mwingine hapa hivi alikuwa anaitwa pasta mgani huyu mwenye alikuwa na wa Miracle Baby. Alikuwa anaitwa pasta nani andaye.
Niandaye huyo pastor kumbe alikuwa anazalisha wasichana huko mahali alikuwa wanawake huko ma single mother. Alikuwa anawazalishanga watoto, anawaombea, anawazalisha, anawaambia nitakupenda, nitakaa na wewe, nitakusupport. Kumbe hao watoto walikuwa anazalisha hao watoto, ndio baadaye alikuja akajulikana na akawekwa ndani. Ndio baadaye alipofika Kenya akahojiwa, kwa nini ulikuwa unadanganya watu wewe hawa ni miracle baby na ni watoto wako? Ndio akasema kwamba my friend, binadamu mwanaume kamili hawezi kaa bila mwanamke, utapata kansa. Imagine mchungaji mzima anasema hivi, mimi nakaa hata miaka 2 hata zaidi na sijaipata kansa na nakula manyama na makuku, mbona hizi niharibikiangi? So wanaume mwache kuwa na hiyo mentality. Omba Mwenyezi Mungu, ambie Mwenyezi Mungu, Mungu, nimewacha mke wangu nyumbani. Toa mawazo yako kwa wanawake my friend. Na wakati unaweka mawazo yako kwa wanawake, ndio mahali sasa unashindana kuvumilia, lakini akili yako iweke tu focused. Toa akili yako huko na kuambia hormones zako zitalala. Lakini wakati leo asubuhi hormones zimeamka, saa 7 zimeamka, jioni zimeamka, my friend, in one month utalipuka, utalipuka my friend. Lazima utafute mwanamke wa mtu, utafute bibi ya mtu ama mwanamke, ama uende kwa lodging. Lakini kama unaweza amua tu kujistiri vizuri, mimi nakwambia wallahi, wote nikwambie, hakuna kitu haikufanyikia. Mwili yako inalalanga hivi kama katoto kadogo, inalala. Nyaki nakwambia nyege zako zinalalanga tu hivi, usingizi mnono kabisa na zinang'orota. Hakuna hata ukae miaka 10, hakuna kitu cha kufanyikia. Lakini enda kwa saloon, enda kwa saloon. Wanawake wanasema kwamba hakuna mwanaume anaweza maliza hata mwezi mmoja bila mwanamke. Hakuna. Wanawake kwa saloon wanaambiana hivyo, wanaambiana hivyo. Mimi huyu mbona kitu haifanyiki? Oh my God. So mchungaji, I hope umeweza kunipata vizuri. Wacha nani Fei, hebu tuambie maoni yako my dear. Hebu ongea kuhusu hii maneno. Labda wewe huenda ikawa labda mimi, unajua wewe labda hujaiolewa. Unajua mimi ni mtu nimekuwa na mwanamke, niko na bibi. So niko na experience. Fei, wewe unaweza kutuambia maoni yako kuhusiana na hili swala vile tumeongea. Wewe kama mwanamke, maoni yako ni gani?
Mi kitu naweza sema, unajua saa zingine like hii age yetu damu imechemka sana, hatuwezi tulia bila hizi vitu, unaona. Sasa mi naweza ambia tu mayouth, inakuwa tu vizuri kukaa na mtu mmoja mwenye unamwamini. Na saa hii like nikiangalia pasta ni ngumu sana kuamini mtu. So wewe ukiwa tu na mtu ukuwe keen, usichukuliwe picha, asishike simu kwa ma celebrities. Juu saa zingine unapata damu inachemka, huwezi tulia, ama ni aje bana? Kwa hii age yetu. So hiyo ndio kitu tu naweza ambia mayouth. Na kitu ingine hii ya uko na huyu uko na huyu, hiyo ni mbaya sana. Hiyo ndio inasababisha tunaanikwa huku kwa mitandao na inakuharibia brand yako pale, unapata huwezi pata endorsement. Unaona? So ni vizuri sana utulie tu na mtu mmoja. Lakini nikiangalia Nyako ako na mzungu pale mahali anaishi, anasemanga ako na mzungu hapo. Angeheshimu huyo mzungu, angeandikwa hivyo vile ameandikwa. Saa hii amejaribia brand yake na tamaa. So hiyo ni tamaa. Kitu tunaweza ambia wasee, acheni tamaa. Kama ni kukaa na mwanaume, kaa na mwanaume mmoja. Kama ni mwanamke, tulia tu na yeye. Na kama huna, vile Jackson amesema, we tulia, siku yako itafika tu na upate, kama uko na bibi pale. Yeah. Ivana, nasema aje?
Yeah, so guys, thank you so much for watching us to this far. Kindly subscribe to Jackson 25 TV, subscribe to Fei, and subscribe to Pastor Israel Yohana. Unaweza angalia namba zake pale kwa mitandao. Ukienda kwa Facebook, YouTube, TikTok, namba yake iko pale. Unaenda tu una type Pastor Israel Yohana. Yeah, so subscribe to Jackson 25 TV, Fei, Israel Yohana, and to the Ivano TV. Thank you so much, guys. We love you.
Yes, thank you guys. Nikimalizia please, kuna vitu mimi siwezi kawa advice. Mimi kama sasa hivi guys, kuna wasichana wengi wamekuwa wakikuja kuniomba advice zingine, advice na ambazo mimi sina uwezo wa kuwa advice. Unajua kuna some things which I cannot advise you because mimi si mtu ambaye nimekuwa verified na Mwenyezi Mungu. Sasa kuna vitu sasa hivi tumeweza kupata mchungaji hapa, ukiwa na maoni yote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na kitu na ambacho ni spiritual ama kitu na ambacho kinahusu family, he is the person labda mwenye unaweza kuja kuongelesha na umuongelesha, na kama vile ambavyo tumeweza kusikia Please mchungaji, kama labda kuna watu labda wajui ni wapi watapata hizo namba. Si unajua kila mtu, sio kila mtu anasikianga naendanga kuangalia kwa mitandao. Kuna watu hata mimi na posting video kwa YouTube na naweka namba ya simu hapo ya mtu mwenye ninaongelelea, lakini bado wanakuja kwa comment section, Jackson tupatie namba, tupatie namba, na nimeweka namba na alikuwa na watch. So tafadhali please, kuna watu wenye nambao ni lazima tu waambie wasikie. So waambie namba tukimalizia.
Okay, nambari yangu ni 0722744672. 0722744672. Mungu awabariki sana, na kama kuna jambo la kusumbua, mimi nipigie tu simu, tutaongea. Kama kuna jambo la kusumbua, mimi huwa silipishi ile inaitwa consultation fee. Jambo la kwanza, mimi sitakutumia kitambaa, mimi sitakutumia mafuta, lakini mimi nitakuongelesha vile Mungu amenisaidia. Nipigie tu simu wakati wowote. Ukikosa kunipata kwenye simu ya direct, kwenye WhatsApp, ingia kwenye WhatsApp yangu, utanipata. Na hata kama utapiga simu ni kwenye WhatsApp nikose kunini, acha message nitakujibu. Mimi huwa na nini, huwa najibu kila watu wote, mtu awe London, awe wapi, awe France, awe Germany, awe UK. Mimi yeyote huwa anapiga simu ama anaandika message kwa WhatsApp huwa namjibu. Hata kama ni watu 1000 huwa na make sure nimewajibu wote, kwa sababu ni huduma Mungu ambaye aliyenipa. Mimi nasema yule Mungu aliyeniponya nikiwa kwenye wheelchair, huyo Mungu ndio bado anatenda mpaka sasa. Na najua kwamba Mungu anajibu. Mwanadamu anaweza kukosa kuwa anajibu, lakini Mungu anajibu. Mungu awabariki sana.
Ya, alafu mchungaji, kabla sijakata, kuna watu hapa mimi kwa mtandao labda unajua si kila mtu hapa ako na watu wao. Watu wengi wako hapa kwa mtandao wako nje na hata wajui kama kwao watu wanaishingi ama watu walikufa. Like for example, mtu anaweza kuwa labda anajua kwao na anatakanga mtu wa kutuma, lakini anakosa mtu wa kutuma. Labda kuna shida kwao na hiyo shida anajui mtu mwenye ata contact. Please. Unaweza ukatumwa na mtu mahali ukaenda labda au mtu uende umwangalilie kwao ni nini akutume kama mtumwa, uende ukamwangalilie na labda usolve labda there's some differences, kwa sababu kwa wasichana wengi hapo kwa mtandao mimi huwa naongea na wao wengi, especially wasichana wenye wako Gulf, wengi hawaongeangi na wazazi wao walikosana. Mtu anaweza like akakutumia like uweze kwenda kureconcilisha mtu na familia yake, kama kuna shida yenye ambayo ilikuwa imeshindwa kutatulika, uende mtatulie.
Mimi huwa si hakuna kwamba nimejiweka kiwango ambayo ni special. Mimi huwa natumwa na watu sana, wengi sana. Wengine wako Germany, wengine wako France, wengine wako Australia. Nimekuwa nikitumika sana. Mradi tu kwamba niko available, mimi huwa ninaenda. Huwa sikatai, huwa mimi naenda na ninaenda katika, na huwa najipeleka mpaka kwenye familia yenyewe, mpaka ninaongea na watu kwenye familia. Mimi nasema I'm just a servant mimi. Mimi sijajua kiwango. Mimi I'm just a servant. Na mimi huwa naenda mpaka kwa familia zao. Huwa natumwa mpaka Nyeri, naenda mpaka Nyeri. Kuna wakati nilitumwa mpaka Kakuma. Na nilitoka hapa nikaenda mpaka Kakuma, nikaongea na mtu ambaye mzazi wake alikuwa amemlaani na akasema kwamba huyo hata akienda huko akae huko Saudi Arabia na akufie huko. Lakini nilienda huko hivyo na nikaongea na wazazi pale pia, na nikapiga video call na wakaongea na mzazi akamsameana. Lakini mimi nasema kuna kitu moja mimi nasemanga hivi, nikienda kwa mzazi kule mahali pale sihitaji tu kwenda hivyo, kwa sababu wakati kuna mwingine hata nitumanga pingi na anahitaji hata mimi mwenyewe, inabidi hata mimi mwenyewe nafanya ka shopping kangu mwenyewe, nenda naona mzazi na naenda kwa sababu ya niaba ya mtu. So ni vizuri kwamba jambo la kwanza kuwa na heshima ya mzazi. Hata ukituma kwa mzazi, kwa yule mzazi huko, jua kwamba huyo mzazi bado umemwacha miaka hiyo yote, anahitaji kasukari. Anahitaji kasukari pia. Anapoona kasukari kametoka kwa mtoto wake, hata kama alikuwa amemlaani, huwa anarudisha moto moyo.
Pastor, hebu rudia hiyo namba yako.
Nambari yangu ya simu 0721 77, sorry, nirudie tena 0721 744 672, 0721 744 672. Kwa hivyo uko mahali pale, labda uongeleshani na watu wenu, labda watu wenu walikulaani, ama ulitoka na mimea na miaka uongeangi na anko yako, uongeangi na mama yako, uongeangi na baba yako, uongeangi na ndugu yako. Mimi niko hapa kama ambassador, na usiwe na shida ya kuniambia, usiwe na shida ya kunipigia. Tunapanga tu na mimi nawafikia popote walipo, mimi nawafikia.
Yeah, so guys, ni hivyo vile mmeweza kusikia. Kama kuna mtu pale ako pale angetaka kutumana, unawekea tu pasta gari yake mafuta, unamfanyia ka shopping kadogo. Hata kama hauamini pasta, nitume mimi, nitaenda kukufanyia shopping supermarket, nikutumie receipt, nimletee vitu.
Yes.
Bora umemwekea gari yake mafuta.
Bas.
Kumbukeni, time is money. Atakuwa ameacha ako nini, kanisa yake ndio hii hapa, atakuwa ameacha washirika wake hapo, atakuwa ameharibu hiyo siku, atakuwa amesacrifice juu yako. So ni hivyo tu vile mmesema. Sijui kama atarudia namba yake mara ya mwisho, ndio sasa tufunge hii chapter.
0722744672, 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.
Ya, mchungaji, kuna kitu unasahau. Hiyo namba ya simu wewe unasema unajiita Pastor Israel Yohana. Hii namba kwa kweli jina za M-Pesa zinaleta tu bado Israel Yohana.
Sasa hiyo ni jina yangu ya kuzaliwa, na mimi nasemanga ukifuata historia yangu vizuri, mimi naambiaga watu kweli, mimi nilizaliwa Tanzania.
Yes. Yes.
Jina Israel Yohana ni la Tanzania. So na nilipofika hapa kupata kitambulisho, kuna yule ambaye aliyenisaidia kupata kitambulisho. Jina Yohana kwenye Kiswahili inaitwa John.
Yes.
So jina la M-Pesa linatangulia jina John.
Yes.
So ukiona jina limetangulia, si utarajie Yohana, tangulia jina John. John, alafu hilo la pili nitumie na ule mzee ambaye nilichukua nini na nambari yake anaitwa Kayanda. Kayanda. Kayanda anatoka kule sehemu za Western.
Yeah.
So ina jina moja la Kiluhya Kayanda.
So anaitwa John Kayana, si ndio?
Kayanda.
Thank you so much guys, umeweza kujisikilia. Huyu ndio mchungaji wetu kwa leo, na tutakuwa tunamleta mara kwa mara hapa na atakuwa anatuleta polepole. Wachana na hao wachungaji wenye ambao wanatupotosha huku. Huyu atakuwa anakuja anatuongelesha tu kama mzazi hadi ukienda kulala unalala vizuri. So thank you so much guys. Mngependa muweze kuacha maoni yenu kwa hiyo comment section na tutakuwa tunajibu kulingana na maswali zenyu. So thank you so much guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye.
Bye bye.